Yesu asifiwe.
Now arise. Bwana sana.
Na wewe si mfanyikazi wa ndani ya nyumba.
We don't take people As a church, we need to arise.
Wewe kwa maisha yako, wewe sio maid wa nyumba.
Bwana sana. As a church, we need to arise.
Wewe ni mke wa mtu, na wewe inafaa ulete usaidizi kwa hilo nyumba.
When you want to lay a good foundation, when you want to start a good foundation, that foundation that you your father, people not complain.
Mahali mzee anapoenda vibaya, wewe kazi yako ni kumrekebisha. Hiyo ndio maana Mungu alikuleta kwa hiyo nyumba.
That foundation, that your mother, that your father will dwell.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyeolewa akapata mume hata hana kiti?
You need to arise and start a new foundation.
Mume ni mmoja.
A new foundation does not come when you are sitting there.
Bwana Yesu asifiwe.
A new foundation does not come when you are just there. A new foundation, it becomes when you decide to arise.
Nani aliyeolewa akapata mume ana vikombe vitatu na sufuria vitatu?
Pale sana. Shida mahali penye iko, Mungu anataka aone yule mtu ambaye kweli ameanguka.
Kuna mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Pale sana. Tazama wakati wa Musa. Musa alikuwa anaitwa, Mungu alijaribu mbinu, akasema nitafanyaje ndio nione ujamaa ameamuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilibidi Mungu afanye nini?
Yaani hakuna mtu aliolewa na mume kama sio mimi peke yangu.
Akishe msitu. Pale sana. Mungu alipoakisha msitu, msitu ikaanza kuwaka.
Kuna mtu aliolewa na mume mlevi? Yaani ndio umetoka usichana wako ukakuja kuolewa ukapata
Pale sana. Msitu ilipowaka, Musa akiwa mahali pale akaona wa ni kitu gani kimefanyika.
nani?
Maana katika msitu watu hawaishi hapa, wanyama ndio wanafanya nini?
Mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaishi mahali hapa, lakini kwa nini msitu inawaka?
Mungu anaenda kutenda jambo kwetu.
Pale sana. Biblia ikasema kwamba Musa alipoona msitu inawaka, akaenda pia aone ni kitu gani ambacho kinasababisha msitu fanya nini?
Mwanamke ni msaidizi wa mume. Akiwa amebeba sufuria tatu kwa nyumba yake na vikombe vitatu na sahani tatu, wewe unakuja unaongeza iwe 24.
Ianze kuwaka moto. Pale sana. Biblia inasema kwamba Musa alipokaribia mahali pale kuona ile kitu ambacho kinafanyika, Biblia ikasema naye ya kwamba Mungu alipotazama Musa amesimama, ndiposa Mungu akaanza kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni nyumba ya wageni. Mke akiingia kwa nyumba, wageni wameanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naongea ukweli. Mwanamke akiingia ndani ya nyumba, wageni wameanza kufanya nini?
Pale sana, ukitaka kumbe Mungu aongee kwa maisha yako, ni lazima ufanye usimame.
Kuingia ndani ya nyumba. Kwa sababu ni baraka wewe mtu kuwa na mke, ni baraka wewe mume kuwa na mwanamke.
Pale sana, ukitaka Mungu aongee kwa maisha yako, ukitaka Mungu aongee kwa jamii yako, ukitaka Mungu aongee kwa kazi yako, ukitaka Mungu aongee kwa ndoa yako, ni lazima usimame.
Nyumbani kwetu inasemekana ya kwamba usipokuwa na wanawake wawili sio sahihi. Zamani wanawake wawili na watoto wengi, huwezi kuwa
Pale sana, Biblia ikasema kwamba Mungu akatazama, akaona Musa amesogea mahali pale, amesimama.
mzee wa area, kiongozi wa area, kwa sababu wewe una watoto wawili na mke mmoja, unaweza lea hawa watu.
Pengine Mungu alikuwa ametafuta Musa kwa miaka mingi, lakini alikuwa hajampata. Ilibidi Mungu mwenyewe ajidhihirishe, ndiposa Musa akakubali, akasema hakika huyu ni Mungu.
Sasa watu kwetu walikuwa wanapishana kuoa wanawake wengi kwa sababu wanataka kuwa wakubwa.
Watu tumeokoka, lakini tumebaki pale chini.
Kuongea kwa vikao na kuongea kwa
Pale sana, tumeokoka, tunamjua Mungu ya kwamba Mungu anaweza, lakini tumebaki pale chini, hatutaki kuinuka.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niliyekuwa mlevi, huwezi enda kwa pombe na hujaoa, ukae na wazee na hujaoa.
Bwana sana, ambia mwenzako mchana wa leo ya kwamba inuka mpendwa, arise.
Na kama umeoa ndio uko na mtoto mmoja, hautapewa kiti.
Bwana sana, arise, inuka, utafute nani?
Utapiga magoti ama utasimama na unapewa mlija.
Utafute Mungu. Bwana sana. It is time as a church, we need to arise and seek the face of the Lord.
Na hiyo mlija ukipewa, unarudishia ule amekupatia. Hiyo ndio sheria ya pombe.
We need to arise and seek the face of God.
Sababu
In the mighty name of Jesus, ndiposa kwamba mnaponitafuta nafanya nini?
kurudi kwanza kukunywa pombe kwa jina la Rudi kwa Yesu.
Napatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mnaponitafuta nafanya nini? Napatikana.
Unapoenda kwa wale wazee ambao wanakunywa pombe, huwezi ruhusiwa kama hauna familia.
Unapotafuta Mungu katika ndoa yako anapatikana. Unapotafuta Mungu ndani ya jamii yako anapatikana. Shida
Tuseme kama wewe ni kijana, hata kama una pesa utapewa kwa kikombe, hautakaa na
Bwana sana. Shida kufanya nini? Ni kuinuka.
hata kama una pesa hata kama una gari umesimamisha V8 umesimamisha hapo, huwezi kaa na wazee wanakunywa na hao pombe.
Tazama, Joshua alipoinuka, Mungu akamwambia, yes, nimeona umeinuka. Now be what?
Hapana, ni kweli.
Be strong and courageous.
Wakisii.
Be strong and what? And courageous.
mchakato
Mungu huanga atembei na watu wenye
ikiwa sheria iko,
Na utapewa jug yako, utakaa naye kando, hautakaa na wazee.
Ukristo. Mkristo mwenye mwili ako weak haendangi mahali.
Wewe utawaambia nini?
waambiwe fanya mpango.
Mkristo mwenye wiki hata kitu kidogo kinamwangusha, hata maneno yanamwangusha, hata fitina yanamwangusha.
Wewe na hakuna wewe kuchangia kitu, wewe ni kuitikia. Kama ni mbaya mzuri, wewe ni kusema hapo tu yes, yes.
Bwana asifiwe sana. Mungu huanga atembei na mtu mwenye ako weak. Mungu anapoona kwamba you are weak, huwa anaachana nao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubadilishe kuwa kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Maana that is why akaambia Joshua ya kwamba Joshua, be what?
Bwana Yesu asifiwe.
Be strong.
Anasema ya kwamba na Yesu akafanya ishara nyingi, watu wakasema ya kwamba huyu Yesu ndiye aliyemfufua yule kipofu, si angemfufua Lazaro?
Be strong. Be strong. As a Christian, as you arise, you need to be strong. You need to be strong. You be strong to seek this God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. You be strong when you can pray.
Ikiwa Yesu alimfufua yule, alimponya yule kipofu, wanaulizana huyu Yesu ndiye aliyemfufua yule, aliyemponya yule kipofu?
You be strong when you can be. You can be get out of that problem. Ile shida ambayo uko nayo. Mimi nilikuwa na shida.
Let me tell you, nilikuwa na shida ambayo mwanadamu hangenisaidia.
Atauliza nyumba yako.
Nilikuwa na shida ambayo hata jamii yangu haingeweza kunisaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufanye kitu kwanza.
Siri ilikuwa nini? Nilisimama nikaambia Bwana, ni wewe ulioniumba, naomba unisaidie.
Umeambiwa mambo mengi na haijawasaidia.
Bwana asifiwe sana. Niliposimama, Mungu akaona nimesimama.
Umetabiriwa mambo haijawasaidia, kwa sababu hawakuwa wanatabiri na Yesu.
Wow, kumbe Mungu anaona mtu ambaye amesimama. Mungu wake anaona yule mtu ambaye anasimama kumtafuta, anaposimama ndio Mungu anajidhihirisha kwa maisha yake.
Anasema yeyote atakaye niomba mimi kwa jina langu, chochote kile ambacho mtakachokiomba kwa jina langu nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa jina la mchungaji, wala mimi sitamani mtu kunisujudia, kwa sababu mimi sio Mungu.
Sasa Mungu Bwana anatafuta tu opportunity. Bwana anatafuta ile wakati ambapo mtu mmoja ndani ya jamii yake, ndani ya jamii yake atasimama.
Kwa chochote kile ambacho mtakiomba kwa jina langu nitawapa, iwe ni pesa, iwe ni gari, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, kwa chochote kile unakapoamini na kulitaja jina langu, nami nitatenda.
Tena kwa Yesu mama sasa amesema kwamba katika Samuel amesimama. Bwana sana. You know that wonderful testimony. I thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you arise in your family, you arise Sekikona, you arise to change things in your family.
Vile nimesema ya kwamba baada ya miezi mitatu hapa tunaweza kuwa na kamera zetu na TV zetu hapa
Unapoona kuna vitu ambacho vinafanyika ndani ya jamii yako, ni lazima usimame.
na vyombo zetu hapa. Sijui kama ni hapa, sioni kama ni hapa, tutakuwa tumehama.
Bwana sana, usiwe Mkristo ambaye unaona vitu ndani za jamii, ndani ya jamii yenu naendelea, unakaa unaendelea kukaa pale chini.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba ni ndogo, mamia na maelfu ya watu wanaenda kusanyika huko kwa jina la Yesu.
Mama, umeokoka, unaona vitu ndani ya ndoa yako, lakini unakataa kusimama.
Bwana Yesu asifiwe. Mamia na maelfu ya watu wanaenda kusanyika kwenye haya madhabahu, na wachawi na waganga wanaenda kusarenda uchawi wao na uganga wao, watalete kwa haya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Mama, umeokoka, lakini unaona shida ndani ya nyumba yako, lakini unakataa kusimama. Bwana asifiwe sana.
Watasema ya kwamba tumefanya uganga miaka mingi, tumechawi miaka mingi, lakini hata hii uchawi haina faida.
Because Mungu kwanza anashangaa, maana kila wakati anakuambia tu inuka, anakuambia tu inuka.
Atachoka na hiyo uchawi kwa sababu atakuroga wewe na anajiroga mwenyewe.
Ile msingi, ile kazi ambayo mtumishi anasema kwamba ile kazi ambayo ulianzisha na mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe. Akijaribu kuroga anajiroga mwenyewe, akijaribu kuwekea wewe dawa, dawa inamrudia mwenyewe.
Bwana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile kazi ambayo ulianzisha na mkono wako, in order that job or that work to be fulfilled, you need to start.
Haleluya. Kwa maana Mungu atakuwa ndani ya nyayo za miguu yako. Atakapochota mchanga wako, moto utawaka mahali pale kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana sana. Una kazi ya kwamba hiyo kazi imeanzisha, umeanza kujenga nyumba, alafu unasema kwamba niko tu mahali pale, hiyo nyumba itaisha.
Haleluya. Kuna wachawi ambao wanakungojea ukipita au ni kuokota mchanga yako.
Bwana sana, unajidanganya. Ni lazima usimame.
Wanapoinama wanabaki hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Unaposimama, unasimama, you take something, you take something, you take work, you take something, you
Na kama ni kupoteza maisha, unapoteza maisha na hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na ikiwa ni kumrudia Yesu, na arudi kwa Yesu Kristo na moyo wake yote, na asarande uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo.
just by the way.
Haleluya.
Just by what?
Ile maombi inaenda kufanya na nini?
By the way.
Ikiwa ni mchawi yeyote atakayehusika kwa maisha yako,
But God loves you. What do? God loves you.
kwa chochote kile ambacho amepanga kufanya kwa maisha yako, wacha akutane na nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu.
That is why when he spoke to us directly. Mungu anapozungumza, anazungumza kwetu directly.
Kwa maana maandiko
Especially in this time, it is time of
inasema ya kwamba atamimina roho kwenye mwili. Ikiwa Bwana atamimina roho kwenye mwili na amimina nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, unapotembea wake moto wa Yesu Kristo in the mighty name of Jesus.
Nashukuru sana wiki ambayo imepita. Nimeona nimeona wamama, nimeona vijana wakiwa wameamuka vizuri sana kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa very soon,
Mbarikiwe sana. Barikiwe sana. Mbarikiwe sana. Maana huwezi ukaona mambo yanaenda kanisani vile yanaenda, umenyamaza.
very soon hapa kunaenda kujaa, na asilimia ya wingi itakuwa ni walevi, asilimia ya wingi itakuwa ni watu ambao ni wachafu.
You need to arise. Barikiwe sana. Mtumishi akwambia, niitieni wale wamama ambao wanajua kulia, niitieni wale wamama ambao wanajua kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana sana.
Asilimia ya wingi ni wale wameachwa kwenye ndoa zao na wanakuja ndoa zao zinapona, wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Wamama mlienda wapi? Wamama wa kulia mbele za Bwana walienda wapi kanisa? Mungu barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu, let me welcome the man of God, the anointed man of God.
Wale ambao wanakuja kuingia hapa ni wale watu ambao walikata tamaa, wamedanganywa miaka mingi, wamelagaiwa miaka mingi, wamenenewa mambo ya uongo.
And the Lord raised this altar. Ningependa pengine mwingine kukaribisha vizuri, ningependa utasimama mahali ulipo.
Bwana anaenda kuwatuma mahali hapa na kuwaleta.
Simama tu mahali ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
You know when you are unapokaribisha mtumishi wa Mungu, unakaribisha hata upako juu ya maisha yako, unakaribisha upako juu ya nyumba yako, unakaribisha baraka juu ya maisha yako.
Wakati Sauli, Baba anawatuma Sauli na yule mtendakazi, anawaambia nendeni mkamtafute punda.
Ningependa asubuhi ya leo unapochukua nafasi hii, unaposhangilia tu Bwana, 1 2 3, sherekea tu Bwana, shangilia tu Bwana, mtumishi wa Mungu anapokuja katika jina la Yesu, shangilia tu Bwana, shangilia tu Bwana katika jina la Yesu, maana kuna neema ambayo inashuka, kuna neema, kuna neema, kuna kibali ambayo kimeshuka, kuna
Wakati wako katika safari ya kumtafuta punda na wasimuone punda, wakajadiliana wakasema ya kwamba katika mji huu kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, na twende kwa yule nabii ama muonaji. Anasema wakati ule alikuwa anaitwa muonaji, kwa saa hii anaitwa nabii.
Akasema na twende kwa yule mwonaji atuambie habari za punda zetu.
Baba Yesu Mwana in the mighty name of Jesus.
Na akasema ya kwamba baba yetu amewacha kufikiria wale punda, sasa anatuwaza sisi.
Hallelujah.
Vijana wakachukua hatua, wakaenda kwa nabii.
Have your seat.
Alipokuwa wakitembea wakienda kwenye nabii, wakakutana na mabinti wakienda kuchota maji.
Mwangalie mwenzako, I welcome you in the name of Jesus.
Akawauliza, je, mnamjua nabii ama muonaji?
I love you. I pray for you.
Akamwambia yuko kwenye mlima, leo ni siku ya kutoa sadaka.
Pray for me too. Amen. Pray for one another, the Bible says.
Nendeni kabla hajaanza maombi, hajapanda katika chumba cha juu.
Amen.
Chumba cha juu inamaanisha ni madhabahu ya Mungu. Kabla hajapanda kwenye madhabahu ya Mungu, nendeni mkamwone.
Na mahali nimefika, sio mahali pamoja na wewe,
Na wakati Sauli alipofika mahali pale, akamwambia basi, akawapa maji ya kunawa, wakala wakanywa.
sina pa
Baadaye nabii akatabiri akamwambia, punda zenu zimepatikana.
ila ni kwa uwepo wako mahali nimefika Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka zenu zimepatikana leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ambayo ilichukuliwa leo zinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni nyota ya ndoa, ya biashara, ya kazi, inarudi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ee
Aminia mume wako hata kama hana kazi, Mungu anampa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampa kazi.
maishani mwangu,
Hamwezi kuwa na watoto na ndoa alafu Mungu awanyime kazi.
Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, nakutamani sana, jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, salimia hapa. Mungu anaenda kukupa kazi nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba yako inaenda kupona. Mungu anaenda kukupa kazi. Andika tarehe ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Ebeneza,
Kazi nzuri sana, nzuri sana sana sana.
jiwe langu kuu, Ebeneza,
Mungu anaenda kuwapa kazi.
jiwe langu, Ebeneza.
Mume wako anaenda kupata kazi. In Jesus name. Kibali kinaenda kupatikana.
Oh, Ebeneza,
Kibali inaenda kupatikana. Mlango atakaobisha, hiyo ndio mlango itafunguka.
oh, Ebeneza, nasema kwako Ebeneza,
Itafunguka kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo. Sawa my sister?
Ebeneza, Ebeneza,
Amepata kazi?
wewe ni mwamba wangu, Ebeneza.
Bado. Andika tarehe ya leo. Mlango atakaobisha, huo ndio mlango utafunguka kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hivi kuna amani.
Baba, nakushukuru wewe Mungu,
Moto umepungua.
tunaweza tukasimama matendo yako kutoka asubuhi, mchana, jioni, usiku, miaka kwa miaka, na matendo yako Bwana hayaishi, kwa sababu ni makuu sana.
Tangu ingia hapo kuna utofauti umeona ama bado ni yale yale? Kuna tofauti. Na Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Na kuita Mungu uliye na nguvu na uwezo na mwenye mamlaka yote, ukatawale na kutamalaki tena na tena, ukajidhihirishe tena na tena, ukatukuke tena na tena.
Na wewe pia upate kazi. In Jesus name. Na uende kazi, na sio kazi ya kuenda kwanza mtu akuitishe kitu.
Bwana, nyosha mkono wako, ubariki, uponye, uinue, ufariji na utende makubwa katikati yetu, maana ni Mungu.
Mungu akupe kazi yake ufanye kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja mwenye ameingia katika nyumba hii Bwana, asiondoke hapa vile alikuja, bali Bwana ukamhudumie sawasawa na mapenzi yako.
Mlango utakaoingia ifunguke kwa ajili yako.
Maana maandiko yanasema hata kabla haujaomba nimejibu maombi yako.
In Jesus name. Kibali ipatikane kwenu kwa jina la Yesu. Kwa biashara yenu kibali ipatikane.
Maana kuna watu walio mahali hapa, vile wapo mahali hapa Baba, jibu maombi yao, hata yale maombi ambayo hawajayaomba Baba uyajibu, kwa sababu ni mapenzi yako.
Watu wanapouza vitu vyao kwa masaa mengi, nyinyi muuze tu kwa masaa machache kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Uwatendee watoto wako mema.
Ikiwa ulikuwa unauza kwa masaa matatu, uuze kwa masaa moja kwa jina la Yesu Kristo, mpaka uone ni kama kuna kitu nyingine inafaa uongeze kwa hiyo biashara.
Tunanyenyekea kwako, tunaheshimu wema wako, tunaheshimu utakatifu wako, tukilibariki jina lako. Kila mgeni amefika hapa Bwana, muhudumie, mpatie baraka yako Jehova kwa ajili ya maisha yao.
Mungu awape biashara ya maana. Mwache kufikiria biashara ya mandazi na ndizi na miwa, mfikirie kitu kingine tofauti kwa maisha yenu kwa jina la Yesu.
Kila mtu ambaye anang'ang'ana mahali hapa Bwana, vunja minyororo ya kung'ang'ana katika jina la Yesu.
Wala msitamani kuajiriwa.
Mtu amefika hapa amekuwa amechanganyikiwa, haelewi ni njia gani anafaa kuichukua.
Bwana Yesu asifiwe. Kuajiriwa ni mateso, ni mateso.
Ninakemea roho ya kuchanganyikiwa, na kutoka sasa Bwana, fungua njia mbele yake katika jina la Yesu.
Hauna time na Mungu. Wakati unataka kuingia kwa Mungu, haupewi hiyo nafasi, unanyimwa life.
Mwingine ameingia mahali hapa na alikuwa ameshatangaziwa mwisho.
Na mwingine anaweza toka nyuma na apewe nafasi na hakuna kitu anaenda kufanya.
Bwana, ninatangaza mwanzo wa kipekee kwa maisha yake, natangaza neema ya urejesho kwa jina la Yesu.
Lakini wewe kwa sababu unataka kwenda kumwomba Mungu, ile roho inakwambia usiombe nafasi,
Mwingine aliingia mahali hapa akiwa mgonjwa, nashika mateka roho za magonjwa, ondoka na usambaratike katika njia saba.
na anakuambia yenyewe hapana. Naambia ukienda utamwachia nani? Wewe umepanga wiki hii nitaomba nafasi holiday kama siku 3 niende niende kuomba.
Bwana, achilia uponyaji wako kwa maisha yao. Tunakuheshimu Bwana, bariki mtoto yule, Hudumia yule mtoto mwenye anaomba kwa ajili ya wazazi wake, anajiuliza maswali akisema, mbona wazazi wangu sio kama wale wa jirani, mbona wazazi wangu sio kama wale wako mahali pale.
Na Unajua kwa kampuni huwezi mwambia ukweli ukienda kumwambia unaenda kufua nguo, huwezi jua hiyo unaona hii ni mchezo. So lazima udanganye, lakini unaenda kufanya cha maana.
Baba, ninanena roho ya matumaini katika maisha yake, kwa maana inasikia kilio chake kama vile Bwana anapolia kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya wazazi wake.
Sasa ile roho inamwambia hapana, usimpe huyu mtu nafasi. Mungu awape roho ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Awape roho ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Rudishe na kishindo kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, na mimi ninaomba na yeye katika jina la Yesu ya kwamba Bwana utamwinulia msingi ambao utakuwa wa utofauti katika jina la Yesu.
Kuna vijana wawili ambao walikuwa wanasema tukikaa kwa hii mji tutakufa. Hiyo mji ilikuwa na vita vikali.
Na hapo mahali ambapo wazazi wako wamekuwa kupitia Roho wako leo hii, ninaachilia matumaini ya kipekee kwa maisha yake kwa jina la Yesu.
Hao vijana walikuwa na njaa kali, wakasema kwamba tukikaa hapa tutakufa, na tukienda pia bado tutakufa.
Maana wewe pia unasikiaga maombi ya watoto.
Sasa na twende tutafute chakula.
Wakati yule mtoto ametoka kwa nyumba, hajakula chakula, anashangaa, mbona wazazi wangu sio kama wale.
Na mahali walienda ni mahali vita ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu mahali kuna chakula ndio kuna vita, lakini wakasema tukikaa hapa tutakufa njaa, na hata tukienda huko bado tutafanya nini?
Maandiko inasema Baba, wewe ni mzazi kwa sababu ya wale ambao wana wazazi na kwa sababu ya wale ambao wamepungukiwa.
Tutakufa. Sasa heri twende tukule na tuuawe. Maandiko yanasema kwamba hao vijana wawili walipokuwa wanaenda, Mungu akaongeza miguu yao nguvu.
Na ninaomba leo Baba, umesikia kilio chake, umesikia maombi yake. Kwa nini kila wakati watoto wengine wakifukuzwa school fees, yeye ni wa kwanza kufukuzwa?
Wanapokimbia inapiga miguu kama inasema elfu, ni kama majeshi elfu, mpaka wale wanajeshi wakakimbia wakawaachia chakula.
Baba, naomba leo kwa sababu yake, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, nilikuwa hapa siku moja na ninamwombea Baba, kumbuke na yeye katika jina la Yesu.
Hao vijana wawili wakakula chakula na wakabebea wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Yaani hao vijana walisema tukikaa hapa tutakufa, na hata tukienda pale tutakufa bado.
Sikia sauti yake Bwana, sikia sauti yake Bwana, maana kuna wengine wamepata ni watoto mayatima, maana wazazi wao wengine even in the sponsor, they don't care, they don't mind.
Sasa hakuna haja, hakuna hasara. Hata tukikufa kwenye vita ni sawa, tukipona kwenye vita ni sawa. Walichukua uamuzi hao vijana wawili, wakasema hatutakufa njaa, hata kama tutauawa, wacha twende.
Lord, I pray for the child in the mighty name of Jesus. Let the devil not seize that moment.
Walipoenda, Mungu akawa pamoja nao, akaongeza nguvu kwenye miguu zao.
Let the devil not seize that opportunity. I pray over that child, Lord, right now.
Walipokuwa wanatembea, walikuwa wanatembea kama watu elfu,
I pray for that child.
na mpaka wale wanajeshi wakakimbia, wakaacha ile kambi zao, wakaacha na chakula pale.
Lord, Lord, maybe Father God, ikaingie fresh in the name of Jesus. Apate kifua ya mapumziko katika jina la Yesu.
Vijana wakaja wakakula wakashiba, na baadaye wakawakumbuka wale ambao hawana, akawaletea.
Roho Mtakatifu patie nafasi.
Mungu anapokupa kitu, kumbuka wale ambao hawana.
Maana maombi yao Bwana, mara nyingi wakiomba, hakuna mtu huwa anasikia, hakuna mtu huwa anaona, lakini Baba, naomba tenda miujiza, maana wewe ni Baba ya wale hawana mtu wa kuitwa Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapokupa roho ya utajiri, kumbuka maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Maana wewe ni Baba ya wale hawana wa kukuita Baba, katika jina la Yesu.
Mtu akikuja kuomba kiberiti, mpe kiberiti,
May you supply unto them in the name of Jesus.
lakini usimzoeshe kila siku.
Those that are crying, but they don't know whom shall I cry to.
Bwana Yesu asifiwe.
Father, hear their cry.
Kuna wengine wanaweza kutekwa kwenye kiberiti
Tunaona ukitembelea kama chokora, ukiwaokoa Bwana, ukiwafanya mahubiri wahubiri.
ama moto. Nani hapa Nairobi mtu aombangi moto?
Tunaona ukiwaokoa walio katika street, ukiwafanya waimbaji, ukiwafanya manabii, ukiwafanya watu wa
Ama tunaombanga moto Nairobi?
Wanaombanga
ajabu katika jina la Yesu.
Eh?
wanaombanga moto.
Na haya maombi Baba yasipite bure.
Moto Nairobi.
Bwana, tuko na ushuhuda kama uko na sisi, maana wakati mwingine mtu akiwa
Hey, kwani huko ni wapi?
Ya ama
chini hakuna mtu anamjali, mtu akiwa maskini hakuna
Usifinye hapo
Mimi nadhani ni nyumbani.
mtu akoaja na yeye,
hadi ifike.
hata nyumbani,
lakini maandiko inasema
Leo moto, kesho moto,
Unaweka mpaka ifike.
mimi ni Mungu wa maskini, I am God of the poor.
kwani hauna hata 5 bob ya kununua kiberiti?
Father, remember them, O God, in the name of Jesus,
Hiyo ni uchawi hiyo.
hata nimeshaona kiberiti ukimpatia hata kisima tena anakuja.
and command your blessing unto them. Command your blessing unto them. Tuko wengi hapa Baba, tulifukuzwa shuleni, wengine
Mupe pesa ama mnunulie kiberiti.
Hata nashangaa nauliza mama,
wakawa wanasomea nyumbani ili waende wafanye mitihani.
Akikuja kwako kiberiti siku ya kwanza, ya pili mnunulie kiberiti, mpatie.
Wakati wa mtihani ikifika, si kwa sababu walipenda,
anakuja.
Na akikuja tena kesho, ujue huyo si mtu mzuri.
things were not adding up, things were not adding up. God of the poor, hear me today.
Na ukinunua kiberiti, nenea hiyo kiberiti, ongelesha kiberiti.
Oh, I'm standing on that ground, Father. This is a slum where many are desperate, where many are suffering.
Baba, unapopeana pesa, si tunaendanga nyumbani?
No one wants upon them. Hear me, God of Elijah.
Unajua mtu fulani si mzuri na amekuomba, usimnyime, chukua, ongelesha hiyo pesa, mpatie.
God of Elijah, who feeds the hungry, who gives them food.
Hakuna kitu atakwambia.
I pray for them here. I remember them in my prayer, for I can hear their cry.
Mimi ndio nasema. Na ukiwa na ulcers, enda kula kitu ambayo daktari alikuambia usikule.
I send me to you. No president can hear their cry, no MP, nobody, but you can hear, Father.
Alafu kesho kuja uniambie kama utakuwa.
Acha tu nifinye.
Bwana Yesu asifiwe.
You feed the hungry. For you say, I am the bread for the
Utajua
Anasema ya kwamba Na ndani yangu mimi ni chemichemi ya maji ya uzima.
hungry. I am the water to them that are thirsty, Lord. I am the way, the truth, and the life, Lord.
Naongojea sana miaka
Lord, I pray for them.
Ndani yangu ni chemichemi.
iishe tena ianze.
Send them.